Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba hu buheri wa afya popote ulipo na kukaribisha kwenye taarifa yetu ya leo. Mimi ni KIBET MUTAI. Kumbuka huu ni Mwanga wa Cambridge. Kabla hatujachikita kwenye taarifa kamili, kwanza tupate vidokezo, ambapo mlipuko wa kipindupindu umesuka huko Migori. Kwingineko ni kwamba wasiwasi katika Wizara ya Afya imetambaa kote. Na kwingine ni kwamba mkasa wa moto umesababisha vifo vya watoto watatu. Taarifa kamili. Siku moja baada ya wakazi wa Migori kulalamikia ukosefu wa maji safi, mtu mmoja ameripotiwa kuaga dunia kufuatia mlipuko wa kipindupindu. Kufikia sasa ni watu wawili wameripotiwa kuaga dunia kufuatia mlipuko huo. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya na mashirika mengine wameibua wasiwasi kutokana na ukosefu wa fedha. Wadau wa afya wanalalamikia kupungua kwa fedha katika kitengo hicho cha afya, ambapo wameitaka serikali kutenga asilimia 15 ili kuendeleza huduma ya afya kwa wananchi bila matatizo. Tukitamatisha ni kwamba watoto watatu wameaga dunia kufuatia mkasa wa moto katika kijiji cha Gitau huko Kabete, kaunti ya Kiambu. Kulingana na ripoti ya polisi, vyumba vingine vinane vimeweza kuungua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tumetamatisha taarifa yetu ya leo. Mimi ni KIBET MUTAI. Tupe maoni yako kwenye thuluti yetu ya 221345 na kutufuatilia pia kwenye mtandao wa Facebook @JMJournalist.